Sam Sasali huyu hapa. Sam, karibu sana.
Asante sana, niko vizuri.
Mm.
Wese wezeshi, nataka nifanye magazeti hapa.
Twende.
Gazeti Mwananchi, kuna ishu ambayo tumeweza kuzungumza tangu wiki hii imeanza kuhusiana na ishu ya msajili wa vyama vya siasa pamoja na ACT Wazalendo na Chadema, na tukapitia ile barua ya juzi tukasikia alichokuwa wamekisema.
Aha. Ndio, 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 ndio. Mhm.
Leo gazeti Mwananchi story imeendelea tena, wanasema msajili upinzani lugha gongana baada ya barua ya msajili wa vyama vya siasa kuhoji vitendo vinavyoonyesha ushirikiano wao, Chadema na ACT waeleza tafsiri ya kilichotokea. Kwa hiyo jana ACT wameeleza, wametoa ufafanuzi, wakasema kwamba Maalim hakuomba kura, hakumwombea kura. Kwa hiyo alisema tu kwamba anakubali sera kilichopo kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo mengine yatakuwa ni tafasiri imekosekana, tafsiri imekosekana baina ya msajili na wao,
Tafsiri wewe.
Mm.
tafsiri ya hicho kifungu cha sheria ndio kwenye kukinzana kwao. Urais si mchezo, unahitaji mtu makini, amesema Majaliwa katika kufanya kwake kampeni akiwa kule Kwimba. Mgombea urais AFP asitisha kampeni kisa ukata. Actually ni vyama viwili, ni AFP pamoja na Chauma.
Ah, sasa hebu ngoja kwanza. Mgombea Mwananchi vipi hapa? Mgombea urais
AFP,
AAFP.
yes.
Alafu soma paragrafu ya kwanza.
Vyama vya AFP na Chauma,
Unasoma haraka haraka sana bwana, wewe vipi?
sio?
Naona kama yani kwenye kichwa ameandika AAFP, alafu kwenye paragrafu ya kwanza ni AFFP.
Ah, okay.
Au makosa kama hayo sio issue.
Chama ni AAFP.
Ni AAFP, sio AFFP.
Yes. AAFP.
Mm.
Pamoja na Chauma vimelazimika kusitisha na kufanya marekebisho ya ratiba zao za mikutano ya kampeni ya urais kutokana na ukata. Hapa amesema kuna katuni hapa kana kuonesha kuna gharama za malazi, mafuta, usafiri, posho, kwa vitu vya namna hiyo,
Hivi hili swali tuliwahi kuliuliza, nadhani Sam hukutuletea majibu la gharama.
kwamba za mgombea urais
Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunazungumza kuhusu kwenye chama kuhusu wagombea wanavyopewa, yani kama wanapewa fedha za kuzunguka, tukapata majibu kwamba huwa wanapewa.
ndio za kuzunguka na zile za kwake mwenyewe.
Nakumbuka vizuri. Sasa kwa vyama, kwa mfano wagombea urais, yani kuna fedha inayotoka kutoka tume ya uchaguzi
Tume uchaguzi?
au ni nini?
Hela inatoka kwenye chama. Chama, kampeni za chama chenu kinatakiwa kujipanga kifanye hakuna fedha inayotoka.
Uwe mwenyewe hakuna fedha inayotoka.
Ingekosea sababu kila mtu angechukua fomu kama ndio hivyo. Kwa maana kwamba mnapewa hela. Hii ni nyinyi wenyewe.
Kwa basi vyama vidogo vitakuwa kwenye mashaka.
Ndio hii sasa hapa. Itapiga mikoa miwili michache, mkikosa na wahisani wa kuwa support, inabidi mbadilishe strategy ya namna ya kukabiliana na hizo changamoto. Ama sivyo kutakuwa kuna vyama vichache sana vitakuwa vina uwezo wa kuweza kumudu hizo gharama.
Wa kuzunguka.
Naelewa hapo. Kama hao tayari inabidi
Oh, sasa nimeelewa. Ndio maana vyama vingine vinaomba fedha.
vinaomba fedha. Sasa kuna mtego kidogo pia katika kuomba fedha. Mfano unapata wahisani kutoka nje, sasa sisi tuko tayari kusupport kwa ajili ya kufanya kampeni.
Mm.
Sasa hapo tena kuja utata. Kuna sheria za swala utakatishaji au swala sijui la nini, kuna sheria za kufuata.
Lakini nadhani sio tu wa nje, maana yake ni kwamba kila fedha utakayoikusanya lazima iwe na maelezo, si ndio?
Na hiyo na maelezo. Lakini pia Masudi, mtego mwingine unaokuja pia ni watu binafsi. Unajua mtu mwingine anaweza kusema na mimi bana siwezi kukupa hela labda, lakini na kitu changu cha mafuta njoo utie lita 100 hapo.
Mm. Mm. Chukua usafiri.
Chukua usafiri vile. Sasa hao watu pia na wenyewe pia kuna maisha baada ya labda uchaguzi nini na nini, kuna vitu vingi sana ambavyo mtu bana kipindi hiki bana nitakuwa nini nilimpa Masudi, sikumpa labda Hassan, sikumpa Dalidali. Tunaona kuna vitu vingi sana mtu anaona bana bora kwa nani. Kwa hiyo wamebadilisha ratiba sasa. Kwa hiyo watafikia maeneo machache sana kuliko ambavyo wanatakiwa wafikie watu wengi.
Mm. Lakini hivi njia zote, njia ya kuweza kufanya kampeni ni mfumo huu tu au kuna au kadri miaka inavyokwenda na teknolojia inawezekana pia zikaja mbinu nyingine?
Wa kuzunguka. Masudi, nataka niungane na wewe kabisa kwamba
Maanake kuangalia gharama.
kuangalia gharama, Lakini pia unajua uangalie pia na idadi kubwa sana ya wafuasi ambao uko nao.
Mm.
Wengi wanaoattend mikutano ni wafuasi wa vyama, wengi, inawezekana sio wote, na wengi wanafuatilia baada ya pale.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kutafuta mbinu ama njia ya kuwafikia watu wengine ambao sio pengine chama chako sio kidogo, ukainvest sana kwenye teknolojia na kuwafikia watu wengine, kwa maana kwamba bana, kutokana na ukata nilokuwa nao mimi kila saa 4 au saa 3 usiku lisali moja nitakuwa nafanya live labda YouTube au whatever, ili ufikie watu wengine wa kwako na wasiokuwa wa kwako.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Au nitakuwa natuma message hata kwenye simu za vitochi.
Au yes, mpaka simu za vitochi naweka sera zangu natuma.
Mm.
Kwa mimi niruhusiwe tu
Na mnaweza mkaniuliza maswali.
mnaweza kuniuliza maswali, nitakuwa live kipindi hicho kwa masaa 3. Hata kama utakuwa muda umeisha, muda utakaosoma message, wewe nitumie.
Mm. Mhm.
Nitakuwa najibu maswali, siku inayofuata nafanya sera.
Okay.
Ilikuja corona hapa tukagundua kwamba mnaweza mkasali, kuna vitu vinafanyika.
Kuna vitu vinafanyika. Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo muda utaamua kwa sababu sioni mantiki ya wewe mwenye bilioni 200, mimi nina 700,000.
Ilitufundisha. Mm.
Alafu tushindanishe katika nguvu sawa na position sawa.
Na unajua Samu, hata ukiachilia mbali ishu ya kifedha, unajua sio shughuli ndogo.
Kufanya.
Nchi letu likubwa.
Wewe, alafu pia lina structure ya kuzunguka sana.
Eh? Nchi letu likubwa, na unapozungumzia ukubwa wa nchi yetu hauzungumzii Dar es Salaam kwenda Mwanza kwenda Dodoma, unazungumzia mpaka ndani unaingia, kwa sababu lazima uwafikie watu.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio sawa. Gazeti Mwananchi hilo hilo kwenye ukurasa wa 13 kuna habari imetoka ukurasa wa kwanza, nasema kwa nini kulala vizuri usiku ni muhimu kwa afya yako. Kuna wanaolala afu kuna wanaolala vizuri. Wakasema mfano mmoja hapo, anasema mfano mtu
Tofauti ni
Kulala vizuri hasa kwanza ni nini?
wametoa mfano kwenye gazeti wakasema kuna mtu ambaye analala saa 4 kamili akisha yuko kitandani usiku.
Mm. Usiku.
Lakini hapo katikati alitoka akaenda akajisaidia, akarudi, akakaa akaenda akanywa maji, akaja, yani
Sasa wewe naye umeenda ujisaidie, hata tena unakunywa tena maji, utaenda tena.
ni mfano anatoa, msikiliza.
Ah.
Mzee vipi?
kwa sababu mtu katikati ya saa 4 mpaka saa 12 ameamka mara tatu hapo katikati.
Mm.
Huyu amelala kile hajalala vizuri. Ukimuuliza ulala saa ngapi, anambia saa 4 kamili nilikuwa nimelala. Umeamka saa ngapi?
Haiko sawa.
Saa 12. Lakini hapa katikati kuna matukio, alichimba dawa.
Alikuwa na shamra shamra.
Na experience ambayo tunayo, ukishakuwa mtu mzima, unajua ukiamka ukirudi kulala, ase kupata usingizi hapo hapo ni
Alikuwa anasherehesha usingizi.
Ni shughuli.
ngumu sana.
Kuna mawazo mengi hapo katikati. Na kosa kati ya makosa ambayo unaweza kuyafanya ni kitendo cha kuamka afu ukataka kupitia kwenye simu yako.
Ah,
Ulali tena.
Yaani sasa wakati unasubiri usingizi, sasa usingizi umepata.
why? Hapo sasa unaongea na watu
Unatafuta usingizi.
Yaani unatafuta usingizi.
hapo tena unaongea na watu wa Marekani ambao ndio kwao ndio mchana. Wamekuwa.
Una peruse tu.
Wewe una peruzi.
Unatafuta usingizi, yani wewe utaingia Instagram, utaingia Snapchat, utaingia
Sasa unakuta
Kwa hiyo wao kulala vizuri wameangalia kulala moja kwa moja tu,
Facebook.
kulala, moja ni kulala moja kwa moja, lakini pia mazingira ya kulala.
kwa sababu unajua kwa sababu swala la kulala pia Sam linaendana na unaenda kulala vipi, yaani unaenda kulala ukiwa na nini kichwani. Babra, kuna mara kadhaa unakwenda kulala una furaha mtu eh?
Yeah.
Yani leo nimefanya mambo, na unaenda kulala unawaza kesho itakuwaje.
Nenda kulala. Alafu unapopitiwa na usingizi pia. Wewe unaweza kuwa umelala, umekaa pale unakaa kawaida utafakari, ukapitiliza. Ukaamka kweli baadaye, lakini kwamba haukuwa umelala, yaani ulikuwa umepitiliza katikati kwenye kochi lako pale au ulilala chini ukapitiliza na usingizi. Kwa hiyo kwenye kulala vizuri pia inahitaji tafasiri nzuri, kwa sababu pia kuna shughuli, na kama ni hivi basi kuna watu wengi sana walale vizuri.
Je, kwenye kulala vizuri inahusisha pia ma environment.
Na mazingira.
Lazima.
Eh.
Wewe baba unaona mara ngapi tukienda kulala hata kwenye mbuga za wanyama usingizi unakuja vizuri. Yaani haushawishi. Huku ukikaa tu kwanza ukijitusa kwenye simu unakuta kuna message, dear parents, school bus sijui nini, hii message imekuja. Wewe utapata hapo
Oh, umetumiwa jana nini mpaka unakumbuka?
utapata hapo usingizi wa nani?
Dear parents.
Lakini kulala vizuri sawa wanandoa inakuwaje? Maana pia inakuwa ni changamoto. Kibongo bongo pia unajua wanawake wetu siku hizi kulala nao mmegusana gusana hivyo sasa huyu ni ana mapenzi. Nini touching no no. Sasa kulala vizuri inakuwa na masharti yake. Wenzetu inawezekana kulala vizuri ni kupitiliza. Lakini sasa wenyewe pengine
Lakini wenzetu pia huwa wana kuna chumba, mtu analala chumba kingine.
anakulala vizuri. Huku siruhusu. Na tutapiga video calls. Huku siruhusu kabisa.
No, space ni kitu cha msingi sana katika maisha. Mimi nakwambia, unajua eh?
Ndio stress kitu cha msingi.
Space ni kitu cha msingi sana kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza uko naye, yani unajua Mpaka mnalala yeye anaongea tu, anagubu tu. Sijui unanielewa eh? Au anaweza kawa haongei lakini miguno yake na kushusha na kupandisha kwa pumzi unajua hapa.
Bora nisiguse chochote hapa.
Sijui unanielewa vizuri? Eh.
Mshikaji wangu mmoja jana ananiambia saa pekee ndio huwa naitamani mimi ofisini ni siku ya safari. Yaani nikisikia tu nasafiri, narudi nyumbani nimesikitika. Wanipangia tena safari siku 7 huko. Lakini moyoni humu yaani nimeepukana naye. Kwa hiyo tunasema
Hiyo dibaji ni ndefu sana, tuiache.
Huyo mshikaji wako ni mwanaume au mwanamke?
mimi mshikaji wangu mwanamke tena.
Kwani mbona mimi ni mshikaji wako? Si mimi
Wewe ni
Yaani wewe sasa
mwanamke?
rafiki yangu.
wewe umekosea. Yaani wewe ili kumchanganyia akili ungemwambia huyo ni dada, kwa sababu yeye anaamini huyo ni mwanaume tu huyo ambaye anashangilia kusafiri.
Mimi mshikaji wako. Haiwezekani ikawa otherwise. I knew the answer before I asked the question. I know.
But why are you like that?
Nilitaka tu adhihirishe.
Yes, yani kwa nini mnafanya mtu mpaka anashangilia kusafiri? Jiangalieni.
Hebu usinichoshe nawe.
I tell you, rekebisheni kabla muda haujaisha.
Hebu. Wewe maliza nawe.
Gazeti yashakuwa tena. Mtapata usingizi hapo sasa. Gazeti Uhuru ukurasa wa kwanza, CCM haitanii wameandika hapa. Hofu ya kugaragazwa na CCM, uchu wa ruzuku vyatikisa upinzani. Hilo ni gazeti Uhuru. Pinda anika mambo manne yanayoipaisha CCM. Gazeti Majira ukurasa wa kwanza kuna habari wafuasi 200 Chadema wanusurika kifo. Hii ni gazeti Majira ukurasa wa 11, wakiwa kule mkoani Ruvuma kama sijakosea, lori iliacha njia ikaenda kuvamia, lakini wamepona.
Okay.
ACT yajibu tuhuma hii tumeshazungumza hii ya kwa msajili wa vyama vya siasa. Kinara utoroshaji wanafunzi mbaroni, adaiwa kumweka kinyumba mwanafunzi wa kidato cha pili. TAKUKURU yataja matukio mengine aliyohusika, yaanika alivyofanikiwa kumnasa.
Jamani.
Pana habari picha hapa inamuonyesha pia mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Ikungi Bwana Eric Nyoni akimhoji mfanyabiashara Ashrafi Ibrahim Mohamed baada ya kutoka kituo kidogo cha polisi Ikungi.
Hiyo picha kwenye Majira nimeona huyo anayehujua wamemziba, wamemficha uso.
Mziba uso. Ni bwana mmoja hivi ana asili ya Kiasia ambaye amekuwa hiyo wamesema matukio mengine. Yaani tukio la sasa hivi alokamatwa sio la kwanza. Kumbe amekuwa na kawaida.
Okay. Kwa